Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira mkoani Arusha wameonyesha ujuzi wao wa namna ya kufahamu tarehe ya watu ya kuzaliwa kwa kutumia mifumo mbalimbali ya kikompyuta. Utengenezaji wa mfumo huo ni matokeo ya kile walichojifunza darasani, ikifahamika kama software programming. Ubunifu huo wameonyesha katika siku ya ubunifu na ujasiriamali chuoni hapo, ambapo wabunifu walipata fursa ya kuonyesha vipawa walivyonavyo pamoja na vitu ambavyo wamevibuni.
Tumejifunza software programming. Hii software programming kwa tuna mfano wa system hapa ambayo ndugu mgeni rasmi tuna uwezo wa kugundua tarehe yako kuzaliwa kwa kukuuliza maswali matano ambayo ni muhimu, ambayo ni open kabisa, na tunakuambia tarehe yako kuzaliwa. Karibu. Hapo kwenye karatasi tuliyokupa unaangalia kwenye set 1 kama kuna tarehe yako kuzaliwa. Kama kunayo unatuambia ipo, kama huna hapo utatuambia hamna. Hamna. Kwenye seti namba 2 unaangalia tena kama tarehe yako kuzaliwa iko hapo. Kwenye seti namba 3 unaangalia kama tarehe yako iko hapo. Hamna. Kwenye seti namba 4 unaangalia kama tarehe yako iko hapo. Hamna. Kwenye seti namba 5 ipo. Tarehe yako kuzaliwa ni tarehe 16.
Kwa majina naitwa Subira Rashidi Kabanda, nasoma IT Diploma 1. Kama siku ya exhibition day leo Makumira, tumegundua tumekileta kwenu kama kukipresent hiyo program ambayo unaweza, tunakupa seti za namba. Tukishakupa hizo seti za namba, ndani yake ukishachagua namba zako tunaweza kugundua kuwa umezaliwa tarehe ngapi. Na hiyo program, I mean hiyo system ambayo tulitengeneza kutokea kwenye somo la programming. Baada ya kuitengeneza hiyo system kwa kutumia language inaitwa Java, tumeweza kubuni hicho kitu ambacho unaweza ukaandika listi za namba, pia sisi kama IT tukagundua tarehe yako ya kuzaliwa. Achana na hivyo, pia zipo system nyingi ambayo unaweza tukagundua pia tarehe na mwezi ambao umezaliwa. Lakini kwa leo, kwa exhibition ya leo tumerepresent tu hiyo kupitia hizo codes. Yes. Kwa hiyo tumekuja na hiyo ni kama like funny kwa watu, vile vile wajue kuwa tuna kupitia codes tunaweza tukatengeneza vitu vingine vingi ambavyo vitaleta maendeleo kwa jamii, pia jamii watajifunza kupitia hicho tunachokifanya. Mipango yetu ni kwamba kwa siku zijazo, kwa sababu hii ndio imeanzishwa, kwa tunaomba hizi exhibition ziwe more zaidi ili tuweze kugundua vitu vingi zaidi, tuweze kusaidia hivyo jamii.
Kwa hivyo mimi nawashauri hawa vijana wakiweza watafute programmers au kama wao wenyewe ni programmers waweze kukifanyia kazi hiki kitu chao ili waweze kukionyesha kwa Watanzania wengine na ikawa ni kitu ambacho kinaweza kikawapatia pesa. Leo tunaonesha ubunifu, lakini ubunifu siku zote ni pesa. Ni namna ambavyo utakavyoutumia. Kwa hiyo hawa vijana wakiweza kutumia ubunifu wao huu kwa namna nzuri, wanaweza wakapata pesa kubwa sana na wanaweza kuwa matajiri wakubwa kwa sababu wana kitu kimoja ambacho ni amazing sana.
Tumeona watu wa hesabu pia, uwanja wa hesabu wakifundisha masuala magumu ambayo yanawasumbua walimu, Pythagoras theorem, watu wa mahesabu wanajua mambo kama hayo, na mambo ya michoro kadhaa ambayo yanasumbua watu kwenye mahesabu. Lakini wametumia ubunifu na vitu vya kawaida kabisa kutoka kwenye mazingira kuelezea mwanafunzi na mwanafunzi anaelewa vizuri. Viko vitu vingi, viko vitu vingi sana. Mimi natamani kama tungepata nafasi ya kualika wananchi wafike. Lakini hii tumefanya tu kama jaribio siku ya kwanza.
Tuone mwitikio, lakini kwa vyovyote tunadhani hivi vitu tutakuwa kwenye maonyesho yanayokuja, tunategemea baadhi ya hivi vitu vitakuwa huko ili wananchi waweze kuona jinsi gani vijana wao walioko vyuoni wana ubunifu wa hali ya juu, ubunifu katika ufundishaji, lakini ubunifu katika kutoa huduma, lakini pia ubunifu katika wao wenyewe kujiajiri, na badala ya watu kulalamika kusema sasa unajua hakuna ajira, hakuna, wanajiajiri wenyewe.
Ujumla, maonesho haya yamekuwa ni ya msingi sana kwa sababu wanafunzi kama ambavyo inaonekana wamepata wasaa wa kufahamu zile kozi ambazo zinasomwa hapa ndani, wao kwa wao kushirikishana ule ujuzi ambao unapatikana kutoka kwenye kozi moja na kwenye kozi nyingine. Lakini pia umeona wanafunzi wetu wakidemonstrate ama wakionyesha skills mbalimbali ambazo wanazo nje na hizi za kitaaluma.